Mwizi alifanikiwa kupola pochi ya mdada asiyemjua. Jamaa alipotaka kumkimbiza, dada akasema muache. Mwizi naye alipofika mbele akasimama akawaangalia. Dada akasema unanijua mimi ni nani? Ngoja nikuoneshe uhalisia wangu. Huyu mwamba naye leo ndo anajua silika wa mpenzi wake. Yule mwizi pamoja na alichokiona alipuuzia akaondoka. Jamaa anamwambia mpenzi wake, ona anaondoka, ungeniacha nimfukuzie yule, mbona namkamata yule? Binti akasema we muache, kwani ile pochi hakuna hata kitu cha muhimu. Waliamua kurudi zao nyumbani. Walipofika nyumbani, jamaa alikuwa anaogopa sana, hakuamini alichokiona siku ya leo. Mpenzi wake aligundua utofauti, hivyo alimuuliza, vipi, uko sawa kweli? Mbona toka tumefika na kuona kama uko kwenye dimbwi la mawazo? Vipi kwani nimekuuzi? Mwamba akasema hapana. Nimekukera labda? Jamaa akasema hapana, mimi niko sawa tu. Haya, kama uko sawa lakini humu ndani kuna joto, naomba basi mimi nikaoge. Mwamba akasema sawa, we nenda. Alibaki pale peke yake, ila alikuwa akijiuliza sana juu alichokiona ni kweli au alikuwa anaota.
Vanillah wa Boko.
Muda huo dada anazivua nguo zake moja kwa moja anaelekea bafuni. Alipoingia, kumbe lengo lake lilikuwa sio kuoga, lengo lake ni kumtizama yule kijana aliyeweza kumuibia yuko wapi.
You don't know me, my brother. You don't know me.
Baada ya kugundua mwizi wake yuko wapi, alibadilisha sura na kuwa katika mwonekano mwingine. Alicheka sana akisema, kijana naona anijui vizuri, ngoja tukapambane sasa. Upande wa pili mwizi hajui chochote. Alipotazama mbele, si akamwona mtoto mzuri. Da, mambo yangu kabisa, yani mtoto ana shepu chuchu saa 6, na mwachaje kwa mfano. Basi akaona msimamishe pale aweze kuongea naye mawili matatu. Bila kuchelewa akaanza kutupia kamba zake akiamini kabisa mtoto lazima anase. Kweli mtoto hakupinga, akamwambia nakupenda pia, lakini nataka uniambie kile pale nini? Mwamba akageuka kutazama nini hicho. Alichokiona ni pochi, ila alipogeuka alimuona yule dada aliyemuibia muda sio mrefu.
Jesus! Jesus.
Alichokifanya ni kumpa adhabu ya kumvua nguo na kumtembeza uchi.
Sasa huyu.
Baada ya yote alirudi, ila jamaa anamuogopa kinoma. Binti akamuuliza, bebi, una shida gani? Mbona sweti hivyo? Bebi bwana usiwe hivyo, come on. Mwamba akasema dakika moja nakuja, dakika moja. Mwamba alikuwa akifanya harakati za kuomba msaada kwa kupiga simu. Binti akamfuata akamwambia, hiyo simu yako haina mtandao, shika ya kwangu. Wewe unataka kuita msaada? Akasema, hii kajuaje huyu? Mwamba akala kona we.
Leo kazi ipo. Kazi ipo leo.
Da, na huko tena yupo. Sasa nitaenda wapi? Bora nimkubali tu. Ah.